Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wenzangu, takbiri. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja kwa ajili ya hoja, na hii hoja nataka kuwauliza Waislamu wenzangu. Nikisoma Biblia mimi mwenyewe naona inaeleza mambo ambayo iko dhahiri kabisa, yaani vile jinsi Mungu aliita wa manabii au mitume wake waje kazini mwake, manake nabii, hakuna mtu alikuwa hapo katikati ya nabii na Mungu. Nabii alikuwa anatoa unabii kutoka kwa Mungu direct. Sasa mimi nilikuwa nauliza ni wapi Muhammad walipatana na Mungu akamfanya kuwa nabii? Ni wapi Muhammad walipatana na Mungu akamtuma akawa kiongozi ya Waislamu? Mimi nilikuwa nataka kuwauliza na niwajibu hili swali yangu. Hakuna mahali Mungu walipatana na Muhammad. Mahali Muhammad waliongea, Muhammad alisikia sauti tu wakati alikuwa ameenda huko Maka. Na huko Maka alipelekwa na babu yake Abdi Muttalib, ambaye huko Maka wakati alipelekwa huko, hiyo nyumba ilikuwa ya waabudu masanamu, na alipelekwa huko akiwa mtoto na akakuwa akiwa huko. Na wakati mmoja kuna sauti ilimujia Muhammad. Kama ni nabii wa Mungu, alisikia sauti ikiongea. Wacha nikueleze hapo, kuna siri iko pale. Alisikia sauti ikiongea kwa pango ikisema, "Ikra, ikra, ikra," yaani soma, soma, soma. Akabanwa, akabanwa. Alipotoka hapo alikimbia mpaka kwa bibi yake Hadija, naye Hadija akiwa anamwambia, "Nifunike, nifunike, nifunike, nifunike." Hadija akamwambia, "Usiogope, huyu alikuwa malaika Jibril, yaani alikuwa Gabrieli." Mimi nilikuwa nauliza huyo Muhammad mbona hakuongea na huyo malaika? Na Hadija alijuaje kama huyo ni malaika wa ukweli ama ni malaika wa shetani? Na mbona huyo Muhammad hakuongea na Mungu hapo hapo kwa